Inua mikono yako
Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo.
mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, kila siku Bwana,
Ni kweli Mungu wetu asiyobadilika, kila siku, kila saha, yeye ni mwaminifu.
kila saa Bwana, yeye ni kila kitu kwetu Bwana. Haleluya!
Mungu wetu, mtoto wa Mungu, naamini kwamba sio kwa ujanja, wala sio fedha ningeweza kutumia, wala sio elimu, wala sio cheo ningetumia niweze kuiona siku ya leo, uweze kuifikia saa hii, uweze kuiona siku ya leo, uweze kuifikia saa hii, ila ni kwa sababu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Ongeza sauti mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, kila siku. Ongeza sauti yako mbele za Bwana.
Mungu wetu mwaminifu kila wakati na kila mara, yeye ni mwaminifu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kama unaelewa kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, kama unaelewa kwamba tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu, hatujawazidi wengine ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu.
Umwaminifu
Kuna ambao wameenda kazini lakini hawakurudia nyumbani. Kuna ambao wamelala lakini hawakuamuka. Kuna ambao wameenda mashambani lakini hawakurudia nyumbani. Kuna ambao wameenda hospitalini wakifikiria kama wanarudia lakini hawakurudia. Lakini wewe umeenda ukarudia. Ulilazwa muda kadhalika lakini ukarudia nyumbani. Umetoa nini? Hakuna wazidi wengine ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Kwa kuwa huu muda huna saa inapumua, sikuwa nimewazidi wengine ambao wangetamani kuiona siku ya leo, lakini tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Lakini ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Ni kweli kila saha, kila siku Mungu wetu ni mwaminifu. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana.
Ni kweli Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, wewe peke yako Baba unatukuka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Wewe kila mara na kila siku na kila wakati, wewe ni mwaminifu. Mungu wetu, tunasema asante. Tunasema asante kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Asante kwa hivi tulivyo. Asante Baba kutuwezesha kuiona siku ya leo. Na tumeelewa kabisa tujawazidi wala ambao wamebadilisha majina, wala ambao tumepewa taarifa, wala ambao tumejionea kwa macho, wala ambao tumewasindikiza. Hatujawazidi. Sio kwamba alikuwa watenda maovu tuzidi, lakini yote natendea kama unavyotaka. Baba, tunasema asante na tunaomba neema kwa wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni. Tutende yaliyo mema, tutende yale akupendezayo, tuwezeshe kutenda akupendezayo Jehova Jire. Basi tunalitukuza jina lako. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke. Wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Shalome, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Yawe, Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Tukubalie basi muda na saa hii, mimi pamoja na msikilizaji wangu, tukitafakari ukuu wako na utakatifu wako, hatuweze kuja mbele zako bila kujiweka salama. Na ndio maana tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunasema tupeleleze na utuoshe na ututakase. Unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, mawazo yetu na fikiria zetu.
Unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Unafahamu kukaa kwetu na kusimama kwetu. Tunaomba tufinyange, tuoshe, tutakase, tufue, fua mioyo yetu tuweze ustahili, maana tuweze upate kibali maalumu cha usogelea utukufu wako, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Hatuweze usogelea utukufu wako na tukikuwa wachafu, na ndio maana tunasema tuoshe, tufue Bwana Yesu, tufue, tufinyange kwa damu yako ya thamani. Tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako, chini la bomba lako inayotiririka huruma, kwa damu yake inayotiririka masaa 24 kwa 24. Tunaomba tufue kwa hiyo damu ya thamani, tufue Bwana Yesu. Mimi nasema nifue, nifue, nifinyange, nioshe, na muoshe msikilizaji wangu mahali popote alipo. Mufue, mufinyange, muoshe, na tuweze kuonekana mbele zako tukiwa na kibali. Asante kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Asante kwa damu yako inayoendelea kutiririka. Asante kwa damu yako ambayo ni sadaka iondoayo uovu, iondoayo dhambi. Asante Bwana Yesu. Basi ukisha tuosha, tunaomba tujaze Roho wako. Jaza msikilizaji wangu mahali popote alipo. Fungua moyo, macho ya moyo, ili ujumbe wa leo uweze kuleta matumaini, matumaini mapya katika maisha ya msikilizaji wangu aliyokuwa amekata tamaa, aweze kupata matumaini mapya, aweze kuwa na imani upya. Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa kwa sababu ya kuleta matumaini, uko mahali hapa kwa sababu ya kujibu watoto wako. Asante Roho wa Mungu. Basi naomba nami nileweshe kwa utakavyo. Asante Bwana Yesu. Niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane, lakini kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili ya kuitimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninaomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Njoo jifiche ndani yangu, ukaseme na mtoto wako wa kiume na kike. Zungumza na mtoto wako kama umekusudia kuzungumza leo. Nitumie kama chombo, neno lako isipungue wala isiongezwe, kama utakavyo. Malaika wako wasimame mahali hapa na wazunguke mahali hapa. Asante Bwana Yesu, wazunguke tena mahali ambapo msikilizaji wangu atakapokuwepo. Asante Bwana Yesu. Basi kwa uko mahali hapa, nami kwa jina lako Bwana Yesu ninaenda kuamuru Ibilisi akasikie muda na saa hii, na utawala wake wote na nguvu zake zote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru mahali msikilizaji wangu alipo, kwa sababu muda na saa hii mamlaka yote Ibilisi ungetumia na ujanja ungetumia, basi umenyang'anywa. Rikarabasika, rikarabasika, rikarabasika rabababa, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina liyo juu ya majina yote, jina ya mfalme wa wafalme, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa kuwa mahali hapa. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nami ni kwamba juzi nilikuwa nazungumza juu kwamba kurudia, tusijisahabu, lakini tuweze kukesha katika Bwana. Maana kukesha katika Bwana nilielezea ni kutenda mema, kuendelea kutenda mema ya ile ile ambayo umeanza, lakini usirudie mahali ulipotoka. Haijaisha. Ibilisi kazi yake ni kuendelea kutafuta, wakati ipate nafasi inakogota, inakurudisha mahali ambapo ulitoka katika utumwa. Ndiyo lengo ya Ibilisi. Lengo la Ibilisi ni kurudisha mahali ambapo ulitoka, lakini lengo la Mungu ni kusonga mbele na kukua katika kiroho na kusikiliza utukufu na kuonja utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Lakini leo ninaenda kuzungumza na yule ambaye amekata tamaa, mtoto wa Mungu ambaye kweli hauione kesho yako, haujui unatoka wapi unaenda wapi. Unaona kwamba dunia au ulimwengu umekuangukia, haujui ufanye nini. Unaona maisha yako haende kabisa, unalia, unalia. Wewe binti umekata tamaa, unaona kwamba kweli miaka yangu imeisha, nilitamani kuolewa, nilikuwa nataka kuolewa, lakini naona pana, sitaolewa tena. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, maana Mungu achelewe wala hakawie. Hivyo hivyo inawezekana ni tasa, umeolewa, umemaliza miaka 2, umemaliza miaka 3, haujapata mimba, haujakuwa mjamzito, na unaanza ukata tamaa, na unaanza ufikiria, na unapokata tamaa Ibilisi anaanza kutafuta ili angalie kama anaweza kukupeleka ukurudisha katika ulimwengu, maana yake ukurudisha katika utumwa, ili uwe urudie kuwa mtumwa wa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wameshushwa cheo, wengine unaona kwamba maisha yetu kwamba anaondoka, amepotea kabisa, na unadanganyika. Kuna ambao wanaanza kutegemea waganga wa kienyeji na kutafuta uzima, kama ndipo atapata uzima katika kuwategemea na kuwatumaini waganga wa kienyeji. Ninasema ole. Lakini Yesu leo anataka kuzungumza na wewe ambaye umeweka matumaini, wewe ambaye umekata matumaini, wewe ambaye haione kesho yako, wewe ambaye umekata matumaini kwa ajili ya magonjwa ya mwili wako, wewe ambaye unaona kwamba maisha yangu tena haende, haende, magonjwa yamekuwa kama ni kiwanja katika mwili wangu. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu kuna neno anataka kuzungumza na wewe siku ya leo. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 29 mstari, nasoma mstari wa 11 hadi wa 13. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia. Nimewapangieni mema na si mabaya, ili mupate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mutakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mutanitafuta na kunipata, mutakaponitafuta kwa moyo wote. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Niko nasema kwamba wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye auone kabisa, au unasema Mungu amenisahau mimi, mbona kila kitu kinapokuja kinakuja kwangu, mbona kila magonjwa yanayoibuka naibuka kwangu? Mungu nimeukosea nini? Mungu nimekutendea nini? Inawezekana kuna ambaye muda na saa inaendelea kuwaza, je, ninaomba vibaya? Je, Mungu anasikia maombi yangu ninapoomba? Na wengine ambao wanasema kwamba inakwisha kabisa, inakwisha, maisha yangu yanakwisha, maisha yangu haende, na ninalolifanya lote haliende, halipate kibali, sijui. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo Mungu anakuja kukufariji, anakuja kukuletea matumaini. Maana mimi Mwenyezi Mungu najua mambo niliyowapangia, nimewapangia mema na si mabaya. Mungu hajakupangia mabaya. Mungu aliyokupangia ni mema, alikupangia mema, hajakupangia mabaya. Haijalishi unaona kwamba leo unaitwa tasa, unaamini kwamba Mungu amekupangia mema, unaamini hilo, unaamini kwamba tumbo lake inaweza kufunguka, unaamini kama maisha yake yanaweza kubadilika. Kaka, wewe kijana, wewe binti ambao umekata tamaa, unaona kwamba wengine wanaolewa, wengine wanapata wachumba, lakini mimi Mungu nimeukosea nini? Lakini Mungu mimi ni kitu gani nimefanya? Nataka nikwambie kwamba Mungu anasema kwamba najua aliyokupangia na sio mabaya. Maana nasema najua mambo niliyowapangia.
Nimewapangia mema na si mabaya, ili mupate kuwa na tumaini la baadaye, ili mupate kuwa na tumaini la baadaye. Unakubali kuwa na tumaini la baadaye? Wewe ambaye unaitwa tasa, wewe ambaye unaitwa unaona kwamba uolewe na miaka yako imezidi, unasema miaka yako imezidi, lakini umesahau Zaburi ya 24 inasema kwamba Mungu dunia na vyote vilivyomo ni vyake Mwenyezi Mungu. Ulimwengu na wote waishao, ulimwengu na wote waishao ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa kila kitu ni mali ya Mwenyezi Mungu, na wewe ni mcha Mungu, na wewe umekubali Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio kwa mdomo tu, lakini kwa matendo, kwa kuonesha matendo, kwa kujitesa, kwa kujitoa, kwa kuwa ukarimu na Bwana, kwa kutenga muda na kumupa muda. Nataka niwahakikishe kwamba usiogope, usiogope. Na ndio maana nasema ninajua niliyowapangia sio mabaya, na wewe umo katika kundi hilo ambayo Bwana amewapangia mema, mema ya baadaye. Na wewe uko katika kundi hilo, unakubali mtoto wa Mungu, unakubali wewe kaka, unakubali wewe kijana, au ungali unatoa machozi, haijaisha magonjwa yameibuka, haijaishi unaona hali ya mwili wake inaendelea kubadilika. Enda kumwambia Yesu, nina matumaini kwako, maana ninajua wewe ni zaidi ya mwili wangu, ni zaidi ya viungo vyangu. Maana yake wewe ndio umenifinyanga, wewe ndio uliunganisha viungo, wewe ndio uliweka pumzi ndani yangu, na ukisema pumzi ondoke, inaondoka. Na ndio maana nina matumaini na wewe, nina matumaini na wewe. Ukinigusa leo unakuwa salama. Una uwezo wa kutoa magonjwa ambayo yameshindikana mbele ya madaktari. Nimemeza madawa kadhalika. Inawezekana umemeza kila aina ya madawa. Haleluya, haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, ni kweli inawezekana umemeza kila aina ya madawa, lakini madawa yameshindikana. Madaktari wamefanya kila jambo, wamejitahidi, wametumia kila hekima wamepewa, lakini imeshindikana. Basi unafanya nini? Sio kusema inakwisha basi. Usikuwe kama baba mmoja alipokwenda kwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye ndiye alikuwa amemtumaini, ambaye alikuwa aweka matumaini kama ndio Mungu wake, ndio kamungu kake. Lakini alipokwenda alikuta watu wanalia, wako katika kilio, wanatoa machozi, na anauliza ni kitu gani kinaendelea, kuna nini, mbona mnalia? Hajaingia ndani ya nyumba, lakini akaendelea kuomba, tafadhali naomba mnielezee ni kitu gani kinachoendelea mahali hapa. Ndipo mmoja akamwambia kwamba yule mganga wa kienyeji ambaye tulikuwa tunamtegemea, ambaye tulikuwa tunamtumaini, amefariki, amefariki. Na wewe kama unategemea binadamu, kama unategemea binadamu, nasema ole, nasema ole. Kuna siku talia, kuna siku talia, utatoa machozi, utasema kama huo baba alisema basi imekwisha, basi ninakufa. Ni kweli imekwisha, kwa sababu aliweka matumaini kwa binadamu. Leo ninakwambia kwamba weka matumaini kwa Yesu wa Nazareti, ambaye amekufia msalabani, ambaye amekubali kuteswa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Unamtegemea nani? Unategemea kiongozi? Unategemea mtumishi fulani? Unategemea? Usitegemee binadamu. Kila mara mimi nasema usinitegemee, lakini naomba utegemee neno ambao ninaihubiri, neno la Mungu ambaye inaweza kukuokoa, ambaye inaweza kukuponya, ambaye inaweza kubadilisha maisha yako ya baadaye, na kaona kwamba Mungu amekuwekea mema. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakuwa na hofu ya magonjwa? Nataka nikwambie kwamba huyu Yesu tunaomzungumza sio Yesu wa kawaida. Sio Yesu wa kawaida. Tunaposema Yesu wa Nazareti, tunaposema kuna nguvu ndani ya jina hilo, kuna nguvu ambaye inaweza kubadilisha maisha yako, ambaye inaweza kukuponya.
Bila kuangalia ni magonjwa gani, bila kuangalia ni magonjwa gani, maana Ibilisi ni pumbafu, anakudanganya, anakuonesha magonjwa yako ni makubwa, anakuonesha magonjwa hayo kuna jambo ya kufanya, na unaanza kuishiwa na nguvu za kuomba. Kuna ambao unasema nimeishiwa na nguvu za kuomba, ambapo daktari ameniambia hayo magonjwa hatuna dawa, hatuwezi kukutibu, tumekuta ni kansa, tumekuta ni hii. Unashindwa kula, unashindwa kulala, unasahabu. Ikiwa umekubali Kristo, nataka nikwambie kwamba tumeona akiwaponya wenye makasa, makasa ya tumbo, makasa ndani ya kizazi, makasa ndani ya mwili, akitenda makubwa. Ni Yesu wa Nazareti, sio binadamu, sio mtumishi fulani, sio mtu fulani, lakini nakwambia Yesu anaweza kukugusa, isipokuwa tunawapitia watumishi wa Mungu, anawapitia. Unaamini kama leo inawezekana unalia, unatoa machozi, uliko unaanza kutegemea binadamu, unaanza kutegemea na wewe mganga wa kienyeji. Lakini kama unategemea mganga wa kienyeji, ninasema ole, ninasema ole. Leo ukikuta amekufa, utafanyaje? Utatumaini nani? Utatumaini nani? Yule ambaye umekuwa mtumaini, kama yeye angekuwa na uzima, kwa nini asingefariki na yeye? Kama yeye angeweza kukusaidia uolewe, kwa nini watoto wake bado hawajaolewa? Kama yeye angeusaidia kuwe tajiri, kwa uwe tajiri, kwa nini naye angali maskini? Kwa nini naye angali maskini? Kwa nini tusifunguke akili? Tunaendelea kudanganywa, tunaendelea kudanganywa. Anakuambia anaweza kukupa mtoto. Nani anaweza kukupa mtoto? Mbona wa binti zake bado hawajaolewa, bado hawajapata watoto? Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nakutangazia kwamba huyu anasema kwamba ninajua niliyokupangia, ninajua niliyokupangia na sio mabaya, nimekupangia mema, mema, ili uweze upate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mutakaponiita, nami mutakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kama tumeweka matumaini kwa Bwana, kama tumemtumaini, kama tunasema yeye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutakapomuomba, tutakapomuita katika tabu, katika shida, katika zoruba, katika changamoto, ataitika. Maana tumekubali Kristo, tumekubali kuweka mizizi ndani yake, mizizi ya imani. Tumekubali kama yeye ni kila kitu. Tumekubali kama yeye ni mwaminifu kila wakati, kila mara, kila siku, na ndipo tumeweka matumaini, tumejijenga juu yake, tumeweka msingi wa imani yetu juu yake, ambaye ni msingi usiotikisika wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati wa majaribu, tunaweka matumaini kwake. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, heri anayobakia kuwa mkamilifu, maana mwaminifu katika wakati wa majaribio, wakati wa shida, wakati wa shida. Maana tunapojaribiwa na ndipo tunakuwa kiroho, na ndipo tunakuwa imani. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nasema tena, mutanitafuta na kunipata, mutakaponitafuta kwa moyo wote. Huku namtafuta Mwenyezi Mungu kwa moyo wote, umeweka matumaini kwake kwa moyo wako wote, au unategemea mabwana mawili, unatumainia mabwana mawili? Leo unaenda kanisani na usiku naenda katika waganga wa kienyeji. Leo unaenda kanisani, lakini natoka kanisani naingia katika uzinzi, naingia katika usharati, naingia kuanza kuenda kuiba, naanza kuwazia wengine mabaya, naanza kusema wale sitaki hata kumuona, kuwachukia na kuwatukanana. Maana kuna vidonda umeweka ndani ya moyo wako, umeacha kusamehe. Unasema sitamsamehe, sitamsamehe. Jaruzi, kuna mbona muwazia mabaya, Kuna mwingine anasema bora asingerudia nyumbani, angeenda kazini na kurudi, asirudi akapata ajali huko huko, akafia huko huko. Ukasahau kwamba wakati binadamu anapotuwazia mabaya, anapotuwazia mauti, anapotuwazia, Mungu anatuwazia mema, maana mauti anageuza kuwa uzima. Haleluya! Na ndio maana tunaendelea kusonga mbele. Yeye peke yake ndiye anatupigania, yeye peke yake ndiye anasimama. Na ndio maana ninakwambia wewe binti, wewe kaka, wewe baba, wewe mama, haijalishi maadui wamesimama, vikao vinafanyika usiku na mchana, wanakuwazia mabaya, lakini endelea kuwa imara katika Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kama Paulo na Sila. Usiku amuka, piga magoti, mwambie Yesu, nimeweka matumaini kwako. Wanaonitafuta kwa njia moja wasambaratike kwa njia saba, wanaogeuka kuwa wanyama wapigwe kwa radi, wapigwe kwa radi ya moto. Wanaofanya vikao kwa ajili yangu waaibike, wisambaratishe vikao hivyo, wakavurukike kwa jina lako Bwana Yesu. Watakuwazia mabaya, lakini watenda kuona unaishi, watafikiri kwamba uishi. Kuna ambao unasema sitaki hata siku moja kuone, lakini atenda kukuona, atenda kuseheka, atenda kuumia mwenyewe, atenda kuzeeka kwa sababu ya ubaya wake. Hata kikiwa ni mdogo, lakini anaonekana kama amezeheka, uso unajikunja kwa sababu ya uovu, ya ubaya anowazia wengine. Sijumilisha, tazama uso wa mushirikina, mchawi, mushirikina, uso wake hata kiwe ni mdogo unakuta umekunjika kwa sababu Ibilisi amefungulia ndani ya moyo wake Ibilisi. Lakini kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna kila mara hata ni mzee atajisikia kijana kwa sababu ana furaha ya Yesu. Yesu wa Nazareti, Yesu aliyo na uzima, Yesu aliyo na amani, Yesu ambaye ndio tumaini yetu. Haleluya! Na usirudie kuogopa, maana tukimfutafuta, mfutafute Bwana katika kusoma neno lake, mfutafute Bwana katika kusikiliza ujumbe wake, mfutafute Bwana katika kuhudhuria ibada takatifu, mtafute Bwana katika kwenda katika mahala ambapo unaombea, kutenga muda kuomba na kufunga, kuomba na kufunga. Kuna mambo mengine yaweza katendeka bila kuomba na kufunga. Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Yesu aliwaambia wafuasi wake walipomuuliza kwa nini pepo hiyo sisi hatukuweza kuifukuza, hatukuweza kuiondoa? Akawaambia pepo ya aina hiyo haiwezi kuondoka bila kuomba na kufunga, pamoja na kufunga. Haleluya. Naomba nawe ukimtafuta Bwana, Bwana akajionyeshe kwako, Bwana akajitukuze kwako, Bwana uweze kupata kibali chake, uweze kutembea pamoja naye, akupe afya, akupe amani, akupe furaha ya milele unapotembea na katika safari hii ya kuelekea mbinguni, aende kutembea pamoja na wewe. Maana tunaoliomba, lengo letu tuishi pamoja na Bwana. Ndio neno moja ninaolitafuta. Sijui unafutafuta nini, lakini siku moja niishi katika nyumba ya Baba. Na ndio maana ninajitabisha, na ndio maana naendelea kujitabisha ili siku moja nifurahie pamoja naye, siku moja uweze kufurahia pamoja naye. Ndugu yangu, tusidanganyike duniani, situfanye kwa vipofu au wapumbavu. Duniani kuna kitu na sisi ni wasafiri. Naomba haya machache akae ndani ya moyo yetu. Amina. Atusaidie katika weekend hii, tuende utafakari ili tusaidiane tena, tuambie wengine habari ya Yesu ambao walikuwa wamekata tamaa, ambao walikuwa wanasema kwamba inakwisha, kama kuna matumaini katika Yesu wa Nazareti, Yesu wa msalaba. Amina. Tunaenda kuomba. Basi inawezekana ulikuwa umekata tamaa, basi ukaanza hata kurudia katika ulimwenguni, umejisahau, lakini naomba umwambie Yesu, niguse tena, na ukinigusa niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie, na ukinigusa nitakuwa salama. Lakini tena wewe ambao unataka kuanza upya kabisa, unataka kumtafuta Bwana upya, kwa sababu ameahidi tukimtafuta kwa moyo wote tutampata, tutakapomwita ataitika na atatusaidia.
Basi rudia maneno haya. Unataka kumrudilia tena, unataka kumkabidhi moyo wako, basi sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, nihurumie. Nimekubali ukurudilia, na ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Nimekuahidia kuanzia leo, maisha ambayo nabakiza kuishi nitakufuata na kuomba ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu. Basi tunaenda kuomba. Ikiwa we ni mgonjwa na unaamini kama Yesu leo muda na saa hii anaweza kukugusa, utakuwa salama. Haijalishi ni magonjwa, pia kuangalia magonjwa uko nayo. Naomba utazame ukubwa wa Yesu wa Nazareti. Usirudie kutazama yale karatasi ambayo umeandikiwa na madaktari, yale ambayo umeambiwa. Unaamini mtoto wako muda na saa hii kuna ambao wako katika koma, kuna ambao muda na saa wako katika maumivu, maumivu makali. Kuna wengine wamelazwa hospitalini, kuna wengine wako hawaseme kabisa, watikisike. Kuna wengine homa imewakumba. Unakubali kama Yesu alikugusa muda na saa hii unakuwa salama. Weka mkono pale unapoumia, weka mkono wako wa kulia, muwekee yule ambaye anaumwa, muwekee mtoto wako, ndugu yako, rafiki yako, na muunguze hospitalini, mahali popote ulipo, kwa imani, pia kuangalia magonjwa uko nayo, lakini ukaombe pamoja nami. Mahali ulipo wewe mama, ukiwa nyumbani, inawezekana uko kitandani na maumivu, basi weka mkono wako kifuani na waamini na ukamwambia Yesu, kinigusa muda na saa hii nitakuwa salama. Hakika Yesu alikugusa na utakuwa salama. Basi tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, na ninaamini kabisa kuna ambao muda na saa hii, kuna ambao muda na saa hii wanaenda kuguswa na Yesu, anaenda kuwagusa, anaenda kuwagusa. Kuna ambao muda na saa hii anaenda kuwagusa na watakuwa salama kwa damu ya Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako, maana ni neno linaloleta matumaini, maana ni neno inayoleta faraja, maana ni neno inayoleta uponyaji ndani ya mioyo yetu. Asante Bwana Yesu kwamba wewe ndiye ulio na uzima, na muda na saa hii ukienda kumgusa mtoto wako wa kiume na kike atakuwa salama. Haijalishi alikuwa katika hali ngumu, haijalishi alikuwa katika na mawazo ambayo ni ya kuua, lakini ukimgusa leo, ukimgusa muda na saa hii atakuwa salama. Asante Bwana Yesu wako, katika neno lako kuna uzima. Na muda na saa hii basi naenda kuomba kwa ajili ya walio wagonjwa ambao wameweka mikono mahali ambapo wanaumia, ambao wamewekea wengine na wana matumaini kama Yesu nagusa. Yesu, kwako kuna umbali. Ninasema kwako kuna umbali. Haijaisha na analala hospitalini, amelazwa, yuko nyumbani mwake, haijalishi iko katika kitandani, muda na saa hii atikisike, lakini Bwana Yesu, nyosha mkono muda na saa hii, naomba nyosha mkono juu yake, badilisha mkono ambaye amejiwekea, badilisha mkono ambaye amemwekea mgonjwa huyo. Ribasika robosika, ribasika robosika, ribasika ribobobobobobosika, ribasaka. Ukwe mkono wako Bwana Yesu, mkono wenye nguvu, mkono wenye nguvu, mkono wenye uponyaji. Haijaisha ni homa ikatoweke na nafuta kwa jina lako Bwana Yesu. Homa nafuta ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo, binti huyo, mtoto huyo. Haijaisha Bwana Yesu ni magonjwa ambaye hajui, magonjwa ya vifafa, ni magonjwa ya figo, ni magonjwa ya presha, ni magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kasa, kila aina ya magonjwa, bila kuhesabu Bwana, bila kuangalia ni magonjwa gani, ni magonjwa sugu, Ni magonjwa sugu. Na achilia damu yako Bwana Yesu, naita damu yako Bwana, maana hiyo ni damu yenye nguvu, ni ile damu ambayo ribo saka, vifungo vinakatika, minyororo inakatika, haijalishi ni magonjwa tena anayosababishwa na ushirikina ambao amemkumba mama huyo, baba huyo, kijana huyo, mtoto huyo. Na achilia kabisa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu kanene uzima, maana sio damu ya mnyama, ni damu yako Bwana Yesu. Ni ile damu ambayo ina nguvu, ambayo ni ile damu ambayo ilifanya ilidondoka, ikafanya amani mbinguni, ikafanya amani baba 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 riba baba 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 ribo bo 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 sika riba baba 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 sika rabasaka rikorobo saka rikatorobo sika rikandorobo saka ribashandarabasaka rikatorobosaka. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, achilia hiyo damu ya Yesu, ende ukudondokea, ende udondoka juu ya viungo vyako, ende kudondoka juu ya viungo ambavyo imeharibika kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya ukimwi. Na achilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikasafishe damu yako, ambayo damu yako ikakuwe salama, wewe ambaye umemtumaini. Orobosaka rikatarabasaka, orobosaka rikatarabasaka. Yesu anaendelea kuponya, hiyo damu ya Yesu inaendelea kuponya. Enda kuomba mahali ulipo, mtoto wa Mungu, enda kumwombea ambaye umewekea mkono, enda kumwombea, enda kuita damu ya Yesu. Ni damu yenye nguvu, ni damu yenye mamlaka ambayo ilifanya amani mbinguni na duniani. Hiyo damu ya Yesu inaendelea kuponya magonjwa, yanatoweka, vitu ilikuwa inatembea ndani ya mwili wako vinazunguka kama nyoka. Umekosa ni magonjwa gani? Madaktari wako wamekosa ni magonjwa gani? Lakini muda na sahihi, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu vinavyowasha mwili wako, vinavyowasha mwili wako. Umetumia madawa, umemeza kila aina ya madawa, imeshindikana. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kubali kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu ambayo ndio dawa ya ukweli. Rabasaka, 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 kunywa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ikakuweke salama, ikakuweke huru, ikakuweke amani, ilete amani, itulize mwili wako uweze kuwa salama. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaponya. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaendelea kuwatoa katika koma. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umenyosha mishipa yao, nyosha mifupa yao ambao mishipa, magonjwa ya paralizi, wanaendelea kusimama tena, wanaendelea kutembea tena, wanaendelea kujigeuza tena, walikuwa wajigeuze. Nasema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wale ambao umegusa magoti yao, ambao magoti iko na uma, magoti hata kazi iko imeacha, lakini Bwana Yesu nasema asante tena, asante Jehova ambao unaenda kugusa vichwa vyao. Wameteswa na homa, maana kichwa kimemaliza muda, kimemaliza masiku, kinaendelea kumuumiza, kinaendelea kumuumiza. Wengi wanaumia upande mmoja wa kichwa, upande wa kushoto. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Haijalishi magonjwa yalikuwa yamekusudiwa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Natamka uzima juu ya kichwa cha mama, juu ya kichwa cha baba, nasema kitulie, kirudilie katika hali ya kawaida kwa hiyo damu ya Yesu, kwa matone ya damu ya Yesu, kwa matone ya damu ya Yesu, homa inatoweka. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu ambayo ni ina uzima, ambayo ina uzima muda na sahihi. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Utukufu kurudie Bwana, shukrani zote ni zako. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewafungua katika vifungo vya shetani. Asante Bwana Yesu, umewaponya na wale ambao umeponya roho, na wale ambao umeponya na roho. Asante Bwana Yesu. Naomba kwa ajili ya wajawazito, ikiwa ni mjamzito, shika tumbo lako, wanaokaribia kujifungua na walio wajawazito ambao mara nyingi walikuwa na promosha hata mimba. Bwana Yesu, naomba linda mimba ya mama huyo, ya mama huyo mahala alipo, linda viumbe vimo ndani yao, enda kuwalinda na kukumbatia watoto viumbe vilimo ndani yao. Bwana, vipe hekima na maarifa ingali katika tumbo ya wazazi.
Asante, asante Bwana Yesu. Asante kwa yule ambaye ataenda kujifungua salama. Asante kwa wale ambao unaendelea kurekebisha viumbe ndani ya mwili, ndani ya tumbo zao. Mara ambapo alikuwa ameogopeshwa, endelea kurekebisha Bwana Yesu, wakute mambo yamekuwa salama kwa uwezo wa jina lako Jehova Jire. Asante Bwana, endelea kuzigusa tumbo za mama. Asante Jehova Jire, naomba gusa tumbo ya tasa ambaye anaitwa tasa, na familia imemtenga, na familia inasema aondoke, aondoke katika familia yetu, hatutake tasa. Lakini Bwana Yesu mfungue, mfute machozi. Wakarabasa karikorobokita rikatarabasika ndorobokita ribakantarabakita ribokota, katika jina lako Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, shukurani zote zitakurudilia wewe. Asante Bwana, msaidie binti anahitaji kuolewa, msaidie ambaye amekuwa amekata tamaa, kijana huyo anahitaji kuoa lakini ana uchumi, muwezeshe Bwana Yesu, inua uchumi wa baba huyo, mama huyo, kijana huyo, wasaidie Bwana Yesu, fufua uchumi ambao umekufa. Wewe ndio unafungua ya kila kitu. Asante Bwana Yesu, fufua Bwana Yesu, msaidie anahitaji kazi, aliyopoteza kibali chake, msaidie Bwana Yesu, umrudishie baraka, umrudishie Bwana, mrudishie Jehova Jire. Tazama wanahitaji kazi, wawezeshe wapate kazi Bwana Yesu, wape wanaofanya kazi nao, wape hekima, wafanye kazi kwa hekima na utii na unyenyekevu na kwa hofu ya wewe Mwenyezi Mungu, maana bila kula rushwa, lakini watende kila mmoja bila kuangalia ubaguzi, bila ubaguzi, bila kuangalia huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu ni mlemavu, lakini watendee mema kila mmoja kwa kuogopa wewe Mwenyezi Mungu, kwa heshima na utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante Mungu, maana tunaomba kwa machache na wewe unajibu kwa wengi. Basi tunajifunika kwa damu yako ya thamani yenye nguvu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Mwenyezi Mungu akubariki. Tuzidi kuombeaniana. Lakini tena nikukumbushe kwamba kuna siri katika maombi. Na usisahau kuambia ndugu yako rafiki habari ya Yesu. Wape ujumbe huu. Watu waende kuwa na matumaini katika Bwana. Tuna Mungu mbinguni, hatuko peke yetu, ambaye anatujali, ambaye anatupenda. Lakini tuende utafakari tena juu ya mwisho wetu. Dunia isitufanye kwa wapumbavu. Tutafakari kama tuko safarini, na tutafakari juu ya mwisho wetu utakuwaje. Hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Uwe na weekend njema. Nakutakia kila heri. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Zidi kuniombea, Mungu aende kuniibia siri ya maandiko matakatifu. Omba tena ili waweze kuniunga mkono kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kuitangaza Injili mwaka huu katika nchi zingine, katika nchi zingine. Asante mtoto wa Mungu. Kwa heri, weekend njema.